Unaweza kuwa unajiuliza, je, naweza kugeuza mitandao ya kijamii kuwa sehemu ya kupata kipato? Sina uhakika. Jibu ni ndio, na video hii itakusaidia wewe kuweza kufanya hivyo. Inaweza kuwa unajiuliza, je, naweza kutengeneza kipato kupitia mtandao wa kijamii? Mtandao ambao unautumia siku zote, je, unaweza kugenerate some amount of income ambayo inaweza ikanifanya niweze kuishi? Jibu ni ndio. Kuna wengi, kuna a lot of millions of people ambao wanatumia mitandao ya kijamii kugenerate kipato ambacho kinawasaidia kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo hata kwako pia inawezekana, na mimi ni mfano ulio hai ambaye nazungumza na wewe leo ambao unasikiliza video hii. Now, unachotakiwa tu ni kufuata hatua ambazo nitashare na wewe, na hatua ya kwanza ni kuchagua mtandao ambao unataka kuutumia. So kuna mitandao mingi sana, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna TikTok sasa hivi, kuna YouTube. Kwa hiyo unaweza kuchagua mtandao wa kijamii ambao unakuwa unaweza kushiriki vizuri kabisa, na hii inaweza ikawa ni Instagram kama nilivyosema, YouTube, TikTok, Twitter au jukwaa lingine lolote au mtandao wa kijamii wowote ambao unaona unaweza ukatengeneza audience ambao wanaweza kukuamini, na hapo wanaweza kaanza kutengeneza content na hao audience wakawa wanaweza kukufuatilia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni wewe kuanza kutafuta mtandao wa kijamii ambao unaona unaweza kutumia. Hatua ya pili ni sasa ni kutengeneza brand yako. Hii tunaita kutengeneza strong personal brand. Kwa hiyo brand inaweza kutokana na fonts unazotumia, inaweza kutokana na tone unaotumia, inaweza kutokana na ule utofauti ambao mtu anaweza akatofautisha baina Instagram hii, account hii ya Instagram au account hii ya YouTube, inatofautiana na zingine. Ule utofauti wa upekee, unajibrand vipi kwamba mtu ukiongea tu hivi anajua kwamba huyu ni mtu fulani, au content ikisikika tu content ya kitu fulani, then mtu anasema huyu ni mtu fulani. So cha kwanza kabisa unatakiwa kuweza kufanya ili uweze kutengeneza hiyo brand, lazima uweze kuchagua niche. Niche ambayo tunasema ni kwamba ni wewe unaweza kuchagua ni maudhui gani ambayo utaanza kuunda kupitia kwenye Instagram account yako, TikTok au YouTube. Kwa hiyo hapo ndio hiyo itakuletea urahisi wa wewe kuweza kutengeneza maudhui ambayo yataambatana pamoja na watu ambao wanakufuatilia kwa maana ya audience. Kwa hiyo utapotengeneza hiyo consistently, ukiwa na muendelezo wa kutengeneza hiyo brand, lakini pia ukiwa na uwezo wa kutengeneza content kwa staili tofauti kabisa ya watu wengine, then unaweza kutengeneza watu au audience ambao watakuamini zaidi wakiwa wanaendelea kukufuatilia. So unakuwa na niche ambayo inafanana na mtu mwingine kiasi cha kwamba mtu ajui ni content ipi aweze kuitumia au aweze kuifuatilia. Unakuwa unawachanganya watu. So tengeneza brand ambayo ni nzuri na itakuwa na tofauti kwa watu wengine. Lakini hatua ya tatu ni baada ya kuweza kufanya hivi, unachotakiwa kufanya ni kuweza sasa kutengeneza au kuunda au kukuza audience. Audience ni wale ambao wanakufuatilia, ni wale ambao wewe unafanya kazi kwa ajili yao, ni wale ambao wamekuwa wakinunua bidhaa yako whatever. So focus kwenye kutengeneza followers, kwenye kukuza followers, kukuza ile fan base. Inaweza kuwa ni Facebook, inaweza kuwa ni TikTok, inaweza kuwa ni YouTube. Tengeneza audience ambao watakuwa loyal kwako kutokana na content ambao unawapa. Na siku zote kumbuka ya kwamba upo kwenye huo mtandao wa kijamii kwa sababu ya audience ambao wanakufuatilia. Wao ndio ambao wanatumia au wanafuata content yako kwa lengo la kujifunza, kwa lengo la kuwa entertained, ili waweze kutumia kwenye maisha yao binafsi. Kwa hiyo utapoweza kutengeneza au kukuza wafuasi au audience kupitia mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuwasilisha kwa hadhira wale ambao wako tayari kuweza kutumia au kuburudika au kuelimika na content ambayo unawapa. Kwa hiyo kutengeneza audience si kitu chepesi, ni kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa focus na uweze kujua ni strategy gani au njia gani ambayo utatumia kuweza kukuza fan base. Lakini hatua ya nne ni sasa kuchagua njia gani ambayo unaweza ukaweza kupata mapato. Hii tunaita monetization options. Kwa hiyo kwenye hii mitandao ya kijamii kuna jinsi tofauti ambavyo unaweza ukaingiza mapato au pesa kutokana na the way ambavyo ulivyokuza audience wako wana wengi kiasi gani, 100,000 subscribers, 200,000 subscribers, followers milioni 2. So it depends. Kuna wafanyabiashara wengi tu, kuna makampuni mengi yanapenda kutangaza bidhaa zao na huduma kupitia watu ambao tayari wamekuza audience wengi na ambao wako loyal na wanawafuatilia. Kwa hiyo unaweza ukatumia unaweza kufanya Content yako kuwa monetize kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza ni kwa kufuata brand deals au sponsorships. Kwa unaweza ukapata ufadhili kwenye content yako kutokana na niche ambao unaifanya. Kwa unaweza ukapata ufadhili, mtu akafadhili labda video yako na wewe ukatangazia bidhaa yake au huduma, na hapo unaweza ukapata pesa kwa sababu unaingia naye mkataba, then unatangaza bidhaa yake, then anakulipa. Kwa hiyo unaweza kutengeneza pesa kupitia partnerships au sponsorship. Lakini pia unaweza kupata pesa kupitia affiliate marketing, ambayo hii unaweza kupromote huduma au bidhaa ya website fulani au ya mtu fulani kwa kuweka affiliate link kwenye kama ni YouTube unaweka kwenye description yako, au kama ni Instagram au TikTok unaweka kwenye bio yako, kwa lengo la watu kuweza kuclick, na ukiclick wakiweza kwenda kununua ile bidhaa au huduma ambayo wewe umeifanyia promo, then wewe unapata commission. Kwa hiyo nimekuwa nikiliona hili kwenye YouTube, watu wengi wamekuwa wakipromote bidhaa au huduma za watu wengine au za makampuni, na kwa kutumia link zile audience wanaweza ka click. Kama mtu amependa labda amependa the way ambavyo ulivyoelezea kuhusu camera labda ya Canon, au labda mtu amependa the way ambavyo ulivyoelezea kuhusu product ya tripod, na wewe ukaonesha kabisa kwamba mimi natumia hii bidhaa na inafanya kazi vizuri kabisa, labda ni drone au kama labda ni kipodozo whatever, then mwingine akawa anahitaji pia kuweza kupata hiyo bidhaa, then anafuata au anabonyeza ile link ambayo umeiweka, na akinunua basi wewe unaweza kupata commission. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo na ukaweza kupata pesa kupitia mtandao wako wa kijamii. Lakini pia hatua nyingine ni ad revenue. Unaweza kuingiza pesa kupitia matangazo. Kwa hiyo platform kama vile YouTube wana offer monetization options za ad revenue, ambao pindi unapokuwa umefikia vile vigezo na masharti yao, na watu ambapo wanapokuwa wanaangalia video zako, then kuna matangazo ambayo yanakuwa yanarushwa kabla video yako au katikati ya video yako, inategemea na urefu wa video ambao umeitengeneza. Kwa hiyo unaweza kugenerate some I mean income, some couple of dollars kupitia ads revenue kama ni YouTube, ukawa ni sehemu ya monetization yako na ukawa unapata pesa kama endapo utakuwa umefika vigezo ambavyo wao wanavihitaji, kwa maana subscribers 1000 na masaa 4000 ya kutazamwa. Kwa hiyo unaweza kutengeneza mapato kupitia ad revenue. Lakini pia unaweza kutengeneza mapato au pesa kupitia digital products. Unaweza kutengeneza na kuuza digital products kama vile ebooks. Kuna watu wengi ambao wanatengeneza ebooks, inaweza kuwa ni ya Kiswahili, inaweza kuwa ni ya Kiingereza, ukatengeneza then ukaweza kuuza hizo ebooks. Lakini pia unaweza kutoa online courses. Kuna watu wengi ambao mimi nawafahamu wanafanya hizo online courses na watu wanalipa. Kwa leo kuna watu wengi sana wanahitaji kujifunza skills mbalimbali. Kama ni graphic designer, then labda unatoa course ya the way ambavyo unafanya graphics, let's say the way ambavyo unavyotengeneza thumbnail au the way ambavyo unavyotengeneza picha kupitia Photoshop, then ukaweka course ya online, mtu anaweza akajiunga akakulipa na wewe unaweza ukamfundisha. Kwa hiyo unaweza pia kutengeneza pesa kupitia digital products endapo utakuwa na audience kubwa, then wanakufuatilia na wako loyal kwako, wanaweza wakanunua hiyo course na wakajifunza, kwa sababu kama unaweza sema ambayo inakuwa kuna shida yoyote, watu wanahitaji msaada, wanahitaji elimu, wanahitaji kuwa na skills, then wewe unaweza kutumia fursa hiyo online course ukaiweka na watu wanaweza wakalipia course yako na wewe ukaweza kuwafundisha na wewe kuweza kufanya kama vile ambavyo unafanya wewe. Lakini pia unaweza kutengeneza pesa kupitia merchandise. Hapo unaweza kudesign na kuuza merchandise kama vile nguo, accessories mbalimbali. Na maanisha nguo, kuna watu ambao wanatengeneza t-shirts, wanatengeneza hoods, wanatengeneza cap ambazo zinakuwa zina labda zina jina au labda slogan ya YouTube channel yake, au inakuwa na maneno positive ambayo mtu kaipenda, au inaweza kawa labda ni t-shirt nzuri lakini na maneno ambayo yamemvutia. Kwa hiyo anaweza akanunua t-shirt, anaweza akanunua kofia, anaweza akanunua kikombe ambacho kimekuwa na design na logo yako au maneno yako au slogan yako and all that kind of stuff. So unaweza pia ukatengeneza bidhaa hizo au merchandise za nguo, accessories, then ukauza kwa audience ambao wanakufuatilia na watu wengine. Lakini pia unaweza ukapata pesa kupitia donation au subscription, ambapo unaweza ukatengeneza link ya PayPal ambao watu ambao wanakufuatilia ambao ni audience wako. Let's say unataka kununua tripod, then unaomba waweze kuchangia wewe uweze kupata tripod, labda waweze kusupport channel yako ifike mbali zaidi, kwa sababu unahitaji kuinvest kwenye vifaa na vitu mbalimbali. So unaomba wafanye donation wakuchangie wao waweze, I mean, wewe uweze kupata vifaa and all that kind of stuff, uendelee kutengeneza content ambazo ni nzuri ambazo wao watazipenda. Lakini pia unaweza kutengeneza pesa kupitia consulting and coaching. Kwa hiyo watu wengi ambao wapo kwenye hizi mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, wanafanya coaching. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa expertise, labda umebobea kwenye upande wa finance, kwenye upande wa fedha, au labda umebobea kwenye upande wa real estate, au labda umebobea kwenye upande wa labda psychology. Kwa hiyo una offer consultation au coaching services kwa audience ambao wanakufuatilia kila siku, na unaweza ukapata pesa kupitia consulting au coaching ambayo unaweza ukaifanya. Lakini sasa hatua ya tano, hii ni kwa hatua ya nne ambayo nilikuwa nakuelezea options mbalimbali ambazo unaweza kufanya content yako kuwa monetized. Na hatua ya tano unachotakiwa kufanya ni ku engage na kuinteract. So unapo upload video, unapo upload content kwenye mtandao wa kijamii au na TikTok au na Instagram, mwisho wa siku usiishie tu umesha upload na umeiacha pale pale. Jaribu ku maintain a strong connection baina kwako wewe na audience na wafuasi ambao wanakufuatilia, kwa sababu kumbuka wewe unafanya content kwa ajili ya wao na unatengeneza videos au unatengeneza content kwa ajili ya audience. Kwa hiyo baada ya kutengeneza na umeshaipost kwenye mtandao husika, then jenga utaratibu wa kuconnect nao, fuatilia, soma comments, jibu comments, soma message, jibu comments, I mean jibu messages, engage kwenye conversation ambazo wanazifanya kuhusiana na video yako. Hiyo inatengeneza ile jamii ya watu ambao wanazunguka kwenye content yako ambao wanafuatilia, na inaongeza imani na watu kukuamini na kuendelea kukusupport. So unapo post video, unapo post content, usiishie tu ukaiacha hapo, then watu wanatuma comments, wanakuuliza maswali huwezi kujibu, wanakuuliza video gani ambayo wanakuuliza kama unaweza kutengeneza video fulani, wewe utengenezi, ujibu, au hauna ile strong connection nao, then wanaweza kukaa mbali na wewe na mtandao wako na page yako, YouTube channel yako, kwa sababu ni wewe umekaa nao mbali. Kwa unapotengeneza ile strong connection baina ya audience ambao wanakufuatilia, inakuwa ni kitu kizuri sana. Lakini hatua ya sita ni kuweza kutrack na kuanalyze performance. Wewe unatakiwa sasa wewe una track na unachunguza the way ambavyo unavyo perform, the way ambavyo unavyofanya. Kwa hiyo unapotakiwa ni kufanya monitoring ya mitandao yako ya kijamii, na kila mitandao ya kijamii sasa hivi inatoa statistics mbalimbali, inatoa analytics mbalimbali kuhusiana na the way ambavyo content yako inavyo perform kwa wale audience ambao wanaifuatilia. Kwa hiyo itakupa urahisi wa wewe kuelewa ni content gani ina perform vizuri, ni content gani ambayo inafuatiliwa sana na audience, na sehemu ambayo unaona kuna legalega, unatakiwa uweze kuandaa njia na utaratibu ambao unaweza kuadjust ili iweze kutengeneza iweze kukupa nafasi ya wewe kufanya vizuri kwenye content ambayo unazitengeneza na kuendelea kugenerate income. Kwa hiyo labda umeingia YouTube, lakini YouTube wamekuonyesha kwamba kuna changamoto kidogo, then changamoto hiyo inasababishwa labda na CTR. Then watu wanaoiona video yako, lakini wanaona content yako lakini hawa click, haupati ile click through rate, kwa sababu mimi naweza ku click video yako na natakiwa nivutiwe na kile ambacho nachokiona au kile ambacho kimenivutia, labda ni description yako au let's say ni title yako au ni thumbnail yako. Kwa ni cha kwanza kabisa natakiwa nikiclick niweze kupata ile the whole content ambayo wewe umeitengeneza. Kwa hiyo labda una tatizo la CTR, jifunze kuweza kutengeneza thumbnail vizuri ili kupata click through rate. Lakini labda una tatizo la audience retention, jifunze ni sehemu gani ambapo audience wanatoka kwenye video yako. Kama labda ni dakika 1 au dakika 2, dakika 3, then line inaonyesha ni flat kwamba watu wanakimbia video yako. Jifunze kuna tatizo gani, labda unatumia muda mwingi sana kujieleza, au labda unatumia muda mwingi kuongelea mambo mengine kabla kuingia kwenye the main content. Kwa hiyo ukiwa una track na kuanalyze performance zako za videos, lakini pia za mtandao husika ambao unaofanya, then hii inakurahisishia wewe ni sehemu gani ambao utaona kuna tatizo na uweze kuliboresha ili uweze kukidhi mahitaji ya audience au wafuasi ambao wanafuatilia mtandao wako wa kijamii. Kwa njia hizi ndipo kama utazifuatilia na utazifanya vizuri, then I'm sure kabisa unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa kijamii mwaka 2024. Na kuna watu wengi sana, ni mfano kabisa ambao najua kwamba mimi mwenyewe natengeneza kipato kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo hata kwako pia inawezekana endapo kama utaanza kutumia hizi njia na kuzifuatilia taratibu, na unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo cha kufanya, zifuatilie, zifanyie kazi na uweze kuona matokeo yake makubwa kwenye mtandao wa kijamii ambao husika unaotumia.